Polisi mkoani Mbeya tunamshikilia Bwana Mohamed Hamisi Ali, huyu ana miaka 44, mkazi wa Soweto hapa jiji la Mbeya, kwa tuhuma za wizi wa fedha taslim shilingi milioni 26 na laki 8 kutoka kwa mwajiri wake kampuni ya Farmers Center. Ni kwamba tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 8 na dakika 16 mchana huko maeneo ya Mafiat katika kituo cha mafuta cha Infinity hapa kwenye huu mji wa Mbeya, mtuhumiwa Mohamed Hamisi Ali mkazi wa Soweto akiwa kazini alikabidhiwa fedha shilingi milioni 26 na laki 8 kwa ajili ya kwenda kuzipeleka benki na akapewa akiwa na dereva wake. Baada ya dereva kumfikisha benki na kuondoka, mtuhumiwa aliondoka na fedha hizo ambazo alitakiwa kuziweka benki kama alivyoelekezwa na mwajiri wake na kutokomea kusikojulikana. Jeshi la polisi tulipokea taarifa za wizi wa fedha hizo milioni 26 na laki 8, tukaanza ufuatiliaji na timu ya makachero wa mkoa wa Mbeya waliondoka wakafanikiwa kumtia nguvuni mtuhumiwa. Katika mahojiano alieleza kuwa fedha hizo amezificha nyumbani kwake hapa Mbeya. Tulienda tukamkamatia Dar es Salaam, na alipokuja akaenda akatuonyesha, tukapata fedha taslim shilingi milioni 20 zikiwa katika mabunda manne. Tunatoa wito kwa jamii kuacha tamaa ya kujipatia fedha kwa njia isiyokuwa halali. Yaani watu wafanye kazi za kujipatia kipato halali. Huu wizi mdogo mdogo wa kiajabu ajabu, mimi naomba tuachane nao. Lakini tuwasii watu watafute kazi ya kufanya kipato halali. Lakini pia nitoe rai kwa wafanyabiashara, tuwe makini tunapowakabidhi hawa watu ambao hatuna uhakika fedha, kitu kama fedha. Watu wengi wamekuwa sio waaminifu. Uwe na uhakika na mtu unayemkabidhi fedha, uwe unajua na anakotoka pia. Kuna watu wengine pia tunaendelea kuwafuatilia, nao waliiba fedha za pembejeo hapa mjini Mbeya.
Mimi na kwa jina naitwa Ali Rashid, ni meneja wa Farmers Center. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunalipongeza jeshi la polisi kwa hatua hiyo walofikia. Tunatoa pongezi kubwa sana kwa sisi kampuni. Kwa sisi tu tumekuja hapa kwa ajili ya kulipongeza jeshi la polisi na tunalishukuru sana kwa kazi nzuri wanaoifanya.
Na mahakama sio akasema tu.
Tumejifunza mambo mengi kwa tumejifunza nani pakubwa, sasa tutachukua tahadhari kubwa sasa. Tutakuja hata polisi kupata wanasema escort, kama kuna escort au kupata ushauri wao watu jinsi gani ya kupeleka hizi pesa benki.
Lakini katika hatua nyingine pia, tarehe 21 mwezi wa tatu mwaka huu majira ya saa 11 jioni, polisi mkoani Mbeya kwa kushirikiana na wenzetu wa polisi Songwe tulifanikiwa kufanya msako na kumkamata Emmanuel Patson Mwesa, mkazi wa Mwaka Tunduma. Huyu alikuwa anatafuta kosa la mauaji ya mtu anaitwa Asumwisye Lufingo Mwambonike. Huyu ana miaka 37, aliyekuwa mkazi wa Isangawana. Tukio hili lilitokea tarehe 2 Januari mwaka huu. Yaani kwamba tarehe 2 Januari mwaka huu majira ya saa 10 jioni huko katika kijiji cha Isangawana, kata ya Matwiga, tarafa ya Kipembawe, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya, Asumwisye Lufingo Mwambonike ambaye ni marehemu kwa sasa, alikuwa na miaka 37 wakati huo, alifariki baada ya kwenda kuwafuata vibarua wake mashambani. Alipowakuta tu wale vibarua wakanyanyua panga wakamcharanga charanga huyu tajiri wao kwa madai kwamba walikuwa wanamdai, kisha wakapora na pikipiki yake wakaenda kusikojulikana. Lakini baada ya hapo pia walimzika. Sisi tulipofika tukapata taarifa kwamba walifanya tukio ni watu wawili. Tumefanikiwa kufanya msako mkali tukamkamata huyu mtuhumiwa. Tunazidi kuwaomba watu waache kuchukua sheria mikononi kwa kuwaua wenzao. Utajikuta unaishia gerezani, unafungwa na unanyongwa. Lakini katika tukio lingine pia ni kwamba tarehe 20 mwezi wa tatu mwaka huu majira ya saa 7:30 mchana, polisi mkoani Mbeya huko katika kijiji cha Shitete Iwindi, tarafa ya Usongwe, wilaya mkoa wa Mbeya, tulimkamata Safari Admin Luole, huyu mkazi wa Horongo aliyekuwa anatafuta kosa la kumuua Tumaini Anton, tukio lililotokea tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu. Ni kwamba tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 1 asubuhi katika kijiji cha Inolo, kata ya Iwindi, tarafa ya Usongwe, wilaya na mkoa wa Mbeya, Tumaini Anthony huyu mkazi wa Inolo alikutwa ndani ya nyumba yake akiwa amefariki dunia baada ya kupigwa na kitu kizito kwenye paji la uso na mme wake Safari Admin Luole. Safari alimuua mke wake baadaye akapotea. Tulipofika jeshi la polisi tulipata taarifa na ushahidi kwamba amefanya tukio lile na akawa ametoroka. Tumeendelea kumsaka juzi tarehe 20 mwezi wa tatu tumemtia mbaroni mchana saa 7 na anakiri kuhusika kwenye tukio hili. Ndugu zanguni, matukio kama haya ya kujichukulia kumuua mwenzako na kukimbia, sisi tunasema tunataka kabisa yakome katika jiji letu la Mbeya na katika mkoa wa Mbeya kwa ujumla wake. Kila atakayefanya tukio la kumuondoa mwenzake roho duniani lazima atapatikana na atafikishwa mahakamani. Ni wasii kwa mtu yote mwenye tatizo atoe taarifa. Tumeongeza mapolisi mpaka kwenye kata zote hizi. Una shida yako, nenda kwa mtendaji wa kata, diwani yupo, polisi kata wapo, hakuna mahali ambako shida isolviki. Lakini tuna madawati ya jinsia kwenye vituo vyote vya polisi katika mkoa wetu wa Mbeya. Peleka kero yako uweze kupata suluhu.
Kujichukulia sheria na kumuua mwenzi wako, mpendwa wako au tajiri wako kwa madai unamdai fedha, hiyo haina afya. Nafikiri tuachane na hiyo tabia. Na tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 6 mchana, polisi mkoani Mbeya katika msako huko katika kijiji na kata ya Ubaruku tarafa ya Rujewa mkoani Mbeya katika wilaya ya Mbarali, tulimkamata mama mmoja anayejulikana kwa Lucy Anthony Mwalongo. Huyu ana miaka 20, mkazi wa Ubaruku. Tukamkuta huyu ni mwizi, ni mvunjaji huyu mama. Katika kuvunja kwake tulimkuta na vyombo vilivyotumika majumbani vya aina mbalimbali. Tulimkuta na nguo mbalimbali ambazo ameiba na zimetambuliwa na wenyewe. Tumemkuta na kadi za benki sio za kwake, za watu pia. Tumemkuta na TV aina ya Aboda nchi 19, lakini spika mbili, simu smartphone mbili aina ya Tecno, plug socket moja. Thamani ya mali zote ni 900,000, mali ya bwana Rafael Edward ambaye Rafael Edward alitambua hivi vitu kwamba ni vya kwake. Jamani, tunasema kina mama, najua ndio wanafanya kazi sana, lakini sasa waondoke kwenye hili kundi wanakoingia sasa kwenye kundi lingine la wizi, nalo halituwakilishi vizuri kwenye jamii. Kina mama fanyeni kazi nyingine, lakini swala la wizi tuachane nalo. Sasa huyu mama tutamfikisha mahakamani kwa kesi yake.